Yes, you ready kabisa ngedazi ngisimba nyikale msakungata na kupeleza. Wanasema handsome boy ni suna matunsu la semene suna mapenzi na hapa ni mpa mjini. Yes bwana, jamvi la umbendo hapa ni kabisa. Yani nipo shanta shanta. Najua unajua kwamba Vanessa Mdee ana watoto. Nazungumza kwamba ana mtoto ambaye ni cute, ni vizuri kabisa, yani watoto zake ni wazuri kabisa. Leo amua kuwapost watoto zao mitandaoni, yani umezungumzia kwa kuzipost Instagram, Twitter na Facebook. Amehappen wameona watoto zao waposti, akiwa yeye mume wake na watoto zao ambao wamewashika kabisa. Nadhani umeona hapo juu. Hili swala limezua gumzo kubwa kwa Tanzania, yani Wanyamwezi Tanzania, si unajua tuishi vituko, tuishi maneno. Hivi bwana, imekuwa gumzo baada ya Vanessa Mdee kumposti mtoto wake, yani nazungumza watoto zake wote wawili kwa posti, na pia kumposti mume wake akiwa kamshika mtoto mwingine, pia Vanessa Mdee akiwa kamshika mtoto mwingine. Ila watu wakubwa sana wameanza kuongelea kwa Steven, ya mtoto wa ambaye Vanessa Mdee. Huyu bwana amemzungumzia kwamba Jux eti amepita na yeye, yani mtoto kafanana na Jux. Comment ya kwanza kabisa niliyoisoma kwamba huyu Steve bwana ni Jux mtupu. Comment ya pili niliyoisikia kwamba mwanangu Rotimi umepigwa, kwamba huyu Steve bwana ni Jux mtupu. Hao ndo maana Vanessa ilikuwa safari za Tanzania haziishi. Yes, hao ni Watanzania bwana, ukiwafuatisha ndoa yako inavunjika. Akaja mwingine bwana akasema, Rotimi mwanangu umepigwa palefu sana. Jux chata kabisa imefanana naye copyright, yani vile vile. Hao ndo sababu ya kuto kumposti au kuto kuwaposti watoto zenu kwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo uko unajua kabisa kwamba mtoto amefanana na Jux. Huyo shabiki ameanza kuuliza maswali ya kiwaki. Mimi bwana napita nao tu. Yes, kuna jamaa mwingine anakwambia, mwanangu Rotimi zinduka usingizini. Hawa watoto mwanangu sio chata lako kabisa. Yani nazungumza ni watoto wa Jux. Yes bwana, hawa watu wa Instagram, watu wa Twitter, watu wa Facebook, ukiwafuatisha unaweza kutaona acha mahusiano yako ya kweli, alafu unaingia kwenye mahusiano ya moto. Hivi ndivyo Vanessa Mdee aliamua kuoshea na Watanzania kwamba ana watoto kweli na watoto wake wazuri na kuposti familia yake kwa upendo na amani. Aliposti kwa upendo na amani kwamba aoneshe Watanzania kwamba familia yake iko vizuri na afya njema, watoto zake walivyo. Pia akaonyesha kwamba tunaishi katika usawa na upendo na amani. Lakini Watanzania imekuwa tofauti baada ya kuona video zile, picha zile na kuanza kufunguka maneno ambayo hayawahusu. Najua mnajua kwamba Watanzania tumeumbwa sana na midomo. Na ukimfuatisha Mtanzania kwamba tunavyoongea kwamba ni kweli, basi unaweza kumwacha mke wako sababu ya Watanzania. Maana Mtanzania anapojisikia kuongea anaongea tu. Yes. Si ndio Watanzania, ndio siri yetu kwamba sisi kuongea kawaida yetu. Tunaweza kuongea kama masiala afu ukachukulia lili, ukamwacha mkeo afu baadaye kucheka, akamwacha mkeo kisa maneno. Yes, ndio inavyokuwa iko lili kabisa. Kwa hiyo dada yetu Vanessa Mdee ameposti mume wake, familia yake kifupi, ikiwa iko na afya njema, iko na afya tele. Lakini Watanzania wengi na comment nyingi zinasema mtoto kafanana na Jux. Je, ni kweli mtoto kafanana na Jux? Angalia picha hapo juu, angalia picha hapo juu, angalia picha ya mtoto wa Vanessa Mdee Steve. Je, ni kweli kafanana na Jux kabisa? Mimi sijui, maana mimi sitaki kujua na kujua na kwambia siwezi kucomment. Wewe mbona unajua na unicommentie hapo niambie. Kweli kafanana na Jux? Mimi sitaki kuonekana mbea afu nikasema bwana Kicheni kaongea ndo wewe sababisha umbea kasababisha ndo watu ivunjike. Hapana. Mimi mtoto nimemwangalia naona kafanana na baba yake Rotimi. Okay? Na nimeangalia vizuri kabisa nimeona huyu bwana ni baba mtupu. Ila ile swala la Jux kafanana na Jux, ile swala la binadamu bwana, mimi sijui. Kama Jux bwana alikuwa ananyapia nyapia, ulikuwa unanyata nyata, penzi bwana aliachiki. Na Vanessa Mdee alikuwa anapendana na Jux bwana, sijui kama alikuwa anyati. Ukweli ni ukweli tu, hauwezi kufichika. Jux na Vanessa Mdee kuachana ni ngumu. Mitandao itajua wameachana, sehemu zote zitajua wameachana, lakini lazima wapashe kipolo. Kwa kweli sasa, kwa upendo wa Jux na Vanessa Mdee ulivyokuwa umeshine, na jinsi bado Jux anaonyesha kwamba anampenda sana Vanessa Mdee, na pia picha inaonyesha Lil na Vanessa Mdee anamkubali kabisa Jux, ni ngumu kuachana. Yes. Niongee tu Lil, ni ngumu kuachana. Vipolo lazima vipashe sana. Na kama watu wameona wamefanana fanana, sijajua. Au kaka yetu aliongeza mikono. Au ego.
Watanzania wana ndo wamefundishwa kwamba kitu kimoja. Kuna kauli yangu moja napenda kusemaga, sisi ndo mwalimu alitufundisha kuacha afu akasahau kutufundisha kusahau. Yaani sisi mwalimu alitufundisha kuacha, alafu mwalimu akasahau kutufundisha kusahau. Yaani kuacha sisi tupo haraka sana, lakini kumsahau yule ambaye umemwacha ni kazi. Na vipolo vinapashwa sana. Yes, nimesema haya sio kwa ubaya, ila sijamaanisha kwamba ndo Jux ndo kapasha vipolo. No, hiyo nimeongea the way. Si unajua mimi mza kung'ata na kupoleza. Unajua maana kung'ata na kupoleza, yani na kuingiza afu na kutoa yes. Naomba mwanangu, angalia picha ya watoto wa Rotimi na Vanessa Mdee, waangalie vizuri, niambie wewe kama wewe. Je, watoto wamefanana na Jux au wamefanana na Rotimi mwenyewe? Yaani au wamefanana na Vanessa Mdee? Wewe ndio mwenye kujua, mimi sina cha kujua bwana. Mimi nikiongea ndo kana mbea hivi mtaonekana mimi bwana nagombanisha ndoa za watu. Wewe ndio unajua Mtanzania mwenzangu ambaye Mkenya, Muganda, Mrwanda, Mkanada, Mkenya, Mchina, Muganda, Marekani ambao unaniangalia, unani hapa ni muda huu, unanisikiza muda huu. Mimi nawapenda wote nchi tofauti tofauti. Maana siku hizi nasikia navuka boda hadi South Africa. Siku hizi nasikia navuka boda hadi Kenya. Wanangu wa Kenya, mimi bwana nawapenda sana. Wanangu wa South Africa pale nawapenda mno. Wanangu wa Ghana nawapenda, wanangu wa Burundi nawapenda sana. Wanangu wa Durban. Watoto kwa Mandela. Yes, mimi ni mwanao ni kabisa dawa nikisema nyingine nzonga puleza Samboy sana matunzo. Nawapenda sana. Wewe upo nchi yote Marekani, Uganda, Kenya, wapi unasikia time hii? Naomba uniambie kati ya sura ya Vanessa Mdee na Steve wanafanana au kati ya sura ya Rotimi na Steve wanafanana au watoto wa Vanessa Mdee wanafanana na familia yake au sura imeenda kwa Jux? Mimi sijui, ni mambo ya binadamu na Instagram. Wanangu wa Instagram wamefunguka kwamba sura imefanana na Jux. Je, wewe shabiki yangu unasikia time hii, kweli sura imefanana na Jux? Comment kwa wingi sana hapo chini. Vanessa Mdee anatoa chozi maana alifunguka kwamba sitaki mtoto wangu adisiwe, sitaki mtoto wangu aongelewe, lakini huwezi kumkataza Mtanzania kuongea. Mdomo umbo kuongea, na sisi kawaida kuongea, sisi ndo ambea heavy bwana. Kuongea tumeumbiwa binadamu, kumkataza mtu kuongea haitowezekana. Wewe shabiki yangu, endelea kuongea kwenye comment hapo, sema je, mtoto wa Vanessa Mdee na Rotimi wamefanana na familia yao au wamefanana na Jux Simba nyama mkali handsome boy ni mtu fulani hivi classic. Yes, ni tudaza kisema nyikani mzongo na kupuleza. Wanasema handsome boy ni sana matunzo la masemezo na mapenzi ni hapa ni dao. Mimi ndio yule yule ambao unanijua Dazing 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 King. Channel yangu pendwa ni Relax TV. Una relax bwana, inakuwa vyema kabisa. Maana ukicomment inakuwa vyema, ukianza inakuwa vyema, ukilike inakuwa vyema kabisa. Naomba ufanye mambo yote afu iwe vyede vyede, you are right kabisa. Asante, usiku mwema.